Dodoma mimi katika ofisi yangu nimeweka ni jiji la kwanza kuwa jiji la mfano liweze kuwafundisha wengine. Hivi watu jiji kama hili afu watu wanalia vyoo, eti wanafunzi hawana vyoo. Hakuna. Nataka halmashauri ziweze kufika muda wote, matatizo madogo madogo. Juzi nilikuwa nafuatilia, nimeona mnajenga yale madarasa karibuni vyumba vingapi?
Madarasa sasa hivi
Nimeona madarasa mapya sijui 50, vyumba 50.
tulikuwa tumepungukiwa madarasa kwa wanafunzi waliofaulu kidato cha kwanza, tukawa na upungufu wa madarasa 52. Kwa taarifa hii, wote watakwenda shule bila
Piga makofi tafadhali. Msingekuwa na jeuri hiyo kama mngekuwa hamna fedha. Kujenga vyumba 52, tena ninaamua sasa tunajenga vyumba nini? 52. Watoto wetu wote walokosa tunawaabsorb wote. Ni kwa sababu mna misuli ya fedha. Hata ukiwaangalia watu wote hapa, angalia wote Yoshabu Dodo. Kwa sababu mna uhakika. Lililobakia ni nyinyi kujipunguzia frustration zenu mnaojipa wenyewe basi. Maana Dodoma kuna frustration za maneno, misukosuko. Mtakuwa na mvi, mtazeeka nyinyi kabla umri wenu kama mtakuwa japo kuwa mnakusanya fedha hizo. Mvi mwacheni mwenze Profesa Mwamfupe tu na mama yangu pale kwa sababu washakula chumvi sana. Sasa leo dadangu Maeda awe na mvi kweli inakuja hiyo? Haiwezekani. Mnakusanya vizuri mapato yenu, ishini vizuri, kuweni na upendo, wekeni mikakati, songeni mbele. Jiji la Dodoma mimi nataka liwe ni jiji la mfano kuwafundisha majiji mengine. Ifike muda mpaka wakati mwingine serikali kuu iseme jamani, tunataka mkopo kidogo kutoka katika jiji la nini? La Dodoma. Iwe local authority ya kwanza ambayo imefika kujitegemea na ina surplus. Tunataka mambo hayo. Acheni majungu, fanyeni kazi. Nawaambia ninyi mnaenda vizuri. Na ninasema hivi mradi majiji mengine wafahamu. Hakuna jiji lolote lililokusanya mpaka leo kihistoria. Mpaka leo miezi 6 limekusanya more than 40 billion. Hakuna. Ni nini jiji la Dodoma? Kwa hiyo ninyi mmekuja hapa, jambo la kwanza mfahamu kwanza kukusanya mapato ni jambo la msingi ambalo ni zoezi mnalofanya. Mkitoka na hapo nendeni na mawazo mengine ya ubunifu sasa. Ninyi mnaenda kupasua nje ya box. Nyinyi ifike muda hata Dodoma hapa muamue wenyewe. Mimi naomba niwaambie, hata nyinyi Dodoma mkiamua mtafika muda. Hata mnaweza mkawa na public transport ya jiji Dodoma nyinyi wenyewe tu, ikawa ni moja ya kitega uchumi cha jiji la Dodoma. Mkatuma timu tu ikaenda nchi yote nani, ikawa na public transport. Leo hii tunahangaika na mradi wa Dati pale Dar es Salaam. Kabla hatujafika mradi wa Dati hapa Dodoma, wa hapa sisi Dodoma tunamhitaji, inawezekana nyinyi Dodoma mkaanzisha mradi wenu wa usafiri hapa ninyi wenyewe. Naomba niwaambie mnaweza. Kubwa ni kujipanga. Niwapongeze, mnakusanya mapato vizuri. Endeleeni kuwa imara kwa kubuni kabisa. Jinsi gani mtaendelea kumaintain? Naona mna stendi ya malori kule kubwa. Mzee Uto wana stendi ya malori kubwa wanajenga pale. Wana soko la kisasa kubwa. Wana stendi ya mabasi kubwa. Maeneo hayo yote maana yake yatakapokamilika mupate watu waliokuwa makini, wako serious kusimamia miradi hiyo. Na mfumo wote wa malipo uwe digital. Na mjitahidi mifumo, inawezekana eneo hilo muanze kuwa na mikakati kuwa na cashless system kwa kiwango kikubwa.
Mtajikuta jiji hili linakuwa ni jiji la kwanza la mfano, inawezekana likapigiwa mfano katika East and Central Africa. Kwa hiyo hiyo miradi mitatu mnaweza mkabuni miradi mingine kama nilivyowaambia. Yaani hapo ukitaka shopping mall wetu unaenda wapi? Alpha. Home nani pale mwingine ana madawa yule nani? Mpaka wengine hapo wanaamua kujilazimisha kuwa askari wa magereza kwa sababu atakaye shopping huenda katika shopping mall ya magereza. Supermarket ya magereza. Ninyi Dodoma bunini vitu hivyo. Wekeni mjengo wenu mkubwa wa kisasa, ninapangisha apartment nzuri, ninazo fedha, nina jeuri ya fedha. Mapato jambo la mwanzo. Udhibiti wa mapato ni jambo lingine. Kwa sababu kukusanya ni mkono mmoja na matumizi ni mkono mwingine. Matumizi ya fedha ni mkono mwingine. Na hii yote tunachokifanya, tunafanya kwa utekelezaji wa maagizo wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke Mheshimiwa Rais toka anapoingia, jambo la kwanza ni ukusanyaji wa mapato. Leo hii msione vyaelewa vimeundwa. Kumbukeni nchi yetu hii ilifika wakati wakandarasi wanaojenga barabara wengine walidemobilize mitambo kutoka site. Barabara zingine zilisimama. Miradi ya maji mingine wakandarasi walitoa site mitambo yao kwa sababu walikuwa hawajalipwa fedha. Certificate zimejazana, fedha hakuna. Kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Ndio maana leo hii tunasikia kwamba Tanzania tunafanya mpaka juhudi ya kujenga standard gauge, haijawahi tokea. Fedha za ndani kujenga standard gauge zaidi ya trilioni 7, sio mchezo. Leo hii katika mamlaka ya serikali za mitaa, programu ya elimu bure zaidi ya shilingi bilioni 20.85 kila mwezi inatoka. Isingefanyika hilo ni kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Leo hii tunapokarabati shule zote kongwe, hata ukipita Dodoma sekondari sio ile ya mwanzo, zote kongwe Tanzania. Wastani wa matumizi kati ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 katika kila shule. Isingefanyika hivyo kwa sababu ya fedha zinakusanywa. Acha miradi mbalimbali unayoiona inatamalaki nchini mwetu ni kwa sababu ya fedha inakusanywa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.